Uhali gani mwanafamilia wa channel yako pendwa, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa ni kwamba mwanafamilia, niendelee kukukumbusha ya kwamba kwa yule ambaye ndiye mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kwenye YouTube channel yetu, basi endelee kumkumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata update na taarifa za michezo ambazo tutapokea kwenye YouTube channel yetu, na pia utakuwa mwanafamilia wa kudumu kunako YouTube channel yetu. Sasa wanafamilia, leo hii tukiangazia viwanjani, hasa kwenye zile tetesi za usajili kwa vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Sasa tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, sasa ni kwamba taarifa ambazo tumezipata hivi punde ni kwamba miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameshasajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na tayari wameshatambulishwa na klabu hiyo kama wachezaji wapya. Sasa miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na ANTONY MLIGO. Sasa kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa ANTONY MLIGO kuvunja mkataba wake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hili ni kutokana na nini? Na ifahamike kwamba mchezaji huyu tayari amesha saini mkataba na bado hajaanza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini anahitaji kuvunja mkataba. Hili limetokea kwa sababu ya ANTONY MLIGO anaidai klabu ya Wekundu wa Msimbazi hela ambayo hela yake ya kusaini, yani signing on fee, ila hadi leo hii anapigwa tarehe ambazo hazieleweki. Ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi walimsainisha Mligo kwa mkataba miaka 3, wakamwambia jiunge na timu kwenye pre-season Misri, kisha wakamwahidi baada ya wiki 2 watamuingizia mzigo wake kwenye akaunti, lakini hadi kufikia hivi sasa bado hajauona mzigo huo. Ndio kitu ambacho kinapelekea mchezaji huyo kuona hakuna uwezekano wa kuendelea kusalia wakati makubaliano waliokubaliana hayatimizwi. Kwa hiyo akaona ni kama kuna ubabaishaji. Kwa hiyo mchezaji huyo ni kwamba baada ya kusainiwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kulitokea migogoro ya kimanufaa hasa kwa upande wa mchezaji, ambapo aliona kwamba hapewi haki yake kwa wakati sahihi. Kwa hiyo anaona ni kama kuna ubabaishaji. Kwa hiyo mwanafamilia, kuna uwezekano endapo mchezaji huyo asipopatiwa hicho kiasi, basi tunaweza kuona mchezaji huyo akivunja mkataba akiwa bado hajaanza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na ifahamike kwamba hii tumewahi kuiona tu mara kadha wa kadha, hasa mchezaji akivunja mkataba kutokana na kutonufaishwa au kutofurahishwa na makubaliano ya klabu baina yake na klabu. Na hiyo inatokea mara nyingi pale mchezaji anapokuwa ameshaitumikia klabu husika. Lakini kwa ANTONY MLIGO imekuwa tofauti baada ya kuona mzigo wake haujaingia na bado anaendelea kupewa kalenda na bado hajaanza kuitumikia klabu, akaona ni vyema kama anaweza kuvunja mkataba basi auvunje kama klabu imeshindwa kumlipa kiasi hicho cha fedha walichokubaliana. Kwa hiyo mwanafamilia, naendelea kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe kwanza kabisa kupata update za michezo.